Tuongee tu ukweli, hata mioyo ya mashabiki wa wana Simba wanajua, kwa sababu sisi tunaenda viwanjani na unakaa na watu unaona hisia zao, sawa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukimweka Faisal na Charles Ahoua, ukizitoa namba za Ahoua, kile ambacho anakideliver Faisal uwanjani bado kwa
Mhm. Mm.
Kwa nini utoe namba?
Charles, eh?
Kwa nini uzitoe?
Kwa sababu kwanza ukianza kucompare namba, wote wana namba nzuri, sawa, okay, wote wana namba nzuri,
Sasa hutaki kuzitoa.
Mhm.
lakini pia kwenye influence ya mchezo ndani ya uwanja Faisal yuko mbali sana kwa Charles. Yaani hiyo ni black and white. Na ndio maana hata huo mjadala hauwezi kuwa na mashiko kwa sababu Faisal angalia jinsi anavyocheza, lakini Charles angalia jinsi pia anavyocheza akiingia au akiwa ndani ya mchezo. Yaani atakupa cross nzuri, atakupa free kick nzuri, atakupa assist, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo wana Simba wanatamani kuviona kwa Charles bado hawajaviona, na ndio kilio chao kikubwa kwa Charles pamoja na Mutale. Hicho ndio kilio chao kikubwa. Lakini kwa Faisal unapata burudani, unapata udambwi ambao watu wengi wanaotamani, lakini pia unapata namba.
Sasa hapo ndo ninaelewa. Maana nitaka kuhoji nini maana ya influence kwa mchezaji uwanjani. Ndio nitaka kujua yani hiyo influence ya mchezaji uwanjani yani ni inatafsiriwa vipi.
Mhm.
Baadaye ulipokuja kuniambia kwamba ule udambu ule nini ndo nikaelewa.
Na ndio maana pia kwenye namba hakuna wasiwasi.
Kwa sababu ujue kuna vitu viwili tofauti tutaviweka kwa lugha yetu ya lugha yetu mama, ila mara nyingi kwa wazungu ujue watu wanashindwa sana kutofautisha influence na aesthetics.
Mhm. Mhm.
Aesthetics maana yake ndo hizo rangi rangi hizo, yani udambwi udambwi. Kuna mtu ujue akimwona mchezaji anaupakapaka mpira rangi anakuambia yule fundi.
Mm.
Ehe. And then kuna ile influence, yani kuonesha athari chanya uwanjani, yani mamlaka unaathiri vipi mchezo, wewe unaupa thamani gani mchezo uwanjani kufanya timu yako ipate faida.
Personality.
Na unamwangalia Ahoua ni kwa sababu watu hawaoni zile rangi, na kwa bahati mbaya sana bado kwenye vichwa vya baadhi ya mashabiki jina la Chama lijaondoka. Yani kama wanataka ile comparison iwepo, bwana we nafasi unaocheza kuna mtu alikuwa anacheza alikuwa anafanya ABCD, lakini mtu akiniambia labda au ana influence ndogo uwanjani, natamani anipe hilo darasa, nipe darasa hilo kwa sababu mi sijui kila kitu.
Mhm. Mm. Mhm.
Natamani unipe hiyo engo nyingine na mimi nijifunze. Hebu niambie, ana influence uwanjani, maana yake ya mchezaji mpira kuwa na influence uwanjani maana yake ni nini? Kwa sababu mimi kwa mfano nikiwa kocha wa timu pinzani au akiwa na mpira, kabla hata ya hapo ni lazima niwe nawaambia wachezaji wangu, the moment au ana mpira, kama hatujaweka pressure kwenye mpira, drop off, shuka chini, kwa sababu anaweza akapike pass, anaweza akaidondosha pasi nyuma ya safu yetu ya ulinzi na tukawa matatizoni.
Ni nini? Mm. Mm.
Hiyo A B, fanya tunazoweza kufanya, tusifanye faulo karibu na lango letu, tuko matatizoni.
Mm.
Na ukishaanza kuona una breakdown hayo maneno kuwaambia wachezaji wako kwa yule mchezaji, ndio influence yake uwanjani. Maana yake ana athari kubwa sana kwenye mipira iliyokufa, ana athari kubwa pia kwenye settled possession, kwamba akitulia hivi akiwa na mpira. Unaangalia mechi ya JKT, substitution aliyofanya Fadu, kuwa na washambuliaji wawili mbele, Mashaka pamoja na Mukwala, and then au akawa ameshuka kidogo karibu na ngoma.
Mkwala.
Kama mtu alikuwa anaangalia vizuri ile mechi, angalia Simba kila wakiwa na mpira 9 chini ya 10 mpira unaenda kwa Ahoua. Mara nyingi unaenda kwake and then anapiki zile pass, either ana uclip hivi mpira juu ya safu ya ulinzi, ama atapiga tu pasi kwenye miguu ya wale washambuliaji wawili, kwamba hata kocha anajua ndio mtu ambaye anaweza akaifungua ile safu ya ulinzi and then ikapigwa ile pasi ambayo baadaye ilienda kusababisha penalty. Kwa hiyo unless uniambie unahitaji, unajua playmakers wako tofauti, wachezaji ambao wanaathiri mchezo katika mita 25 30 za mwisho wako tofauti. Kuna wale ambao wana run the show, yani kwamba kila kitu kinapitia kwangu, anatouch, anaenda huku, anafanya nini. And then kuna wale ambao mchezo unaweza ukawa unaendelea upande wa kulia, ye yuko upande wa kushoto, hahusiki kabisa. The moment mpira ukija kwake, that's it. Hiyo ndo moment, ndo final ball inaenda kutokea. Ikitokea kila mtu atasema ah, Mbona kapiga pasi moja tu, ndio hiyo imeenda kuzaa goli. Kwa hiyo ndio influence yake uwanjani. Na unless mtu aje kuniambia ana yale mambo kisigino, step overs, dribbling za huku na kule, ndio tutaanza kuongea lugha nyingine.